Na mtazamaji, kama njia mojawapo ya kupiga jeki juhudi za serikali kuhakikisha kila mwanafunzi aliyefanya mtihani wa KCPE anajiunga na shule ya upili, washikadau katika sekta ya elimu kaunti ya Trans Nzoia wameanza kutembea nyumba hadi nyumba kufanikisha juhudi hizo. Washikadau hao wanahoji kuwa wamelenga kaunti hiyo ya Trans Nzoia kutokana na idadi kubwa ya visa vya mimba kwa watoto walio na chini ya miaka 16, na sasa wanalenga watoto wa kike ambao hawana uwezo wa kujiunga na shule za upili. Aidha, wamewataka walimu wakuu kushirikiana nao kuwatambua wanafunzi ambao hawajajiunga na kidato cha kwanza na pia kuwarai walimu hao kutowatuma nyumbani wanaolemewa na karo, bali kutafuta mbinu mwafaka ya kutafuta changamoto hizo.
Tuliconsider, tungekuwa na uwezo tungechukua wote, lakini kitu ilifanya tukapeana consideration kubwa zaidi kwa watoto wasichana ni kwa sababu mnajua wasichana wako vulnerable. Hata wale wavulana si ati tumewawacha. Kuna shule zile ambazo wamejoin na tumesema kwa sababu hii ni initiative ya Lilian Siyoi Foundation, tuko na affirmative fund ambayo tunapeana forms kuanzia Jumatatu, wazazi waweze kujaza, na pia tutaweza kufanya assessment kuhakikisha kuwa yule needy student ndio anapata hiyo basari.
Na siku ya leo tumeweza kuwapatia wanafunzi 150 scholarship kutoka Trans Nzoia County. Pia ningependa kuwashukuru wazazi ambao walisema ukweli wakati ambapo tulikuwa tunafanya assessment ili tuweze kupata wale wanafunzi wanaofaa.